The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na Dr. Chizi kidogo Marco Chali right here kwenye The Playlist. Ni aje?
Inakuwaje mzee baba?
Poa kizazi sana.
Kizazi kabisa.
Feels good to see you by the way.
Mimi pia nimefurahi kufika hapa.
Au sio?
Yeah.
Karibu sana. It's been a while mzee, imekuwa muda mrefu sana.
Yeah, kiukweli muda mrefu kidogo.
Yeah. So first of all, kwanza nadhani watu wasikie mastori kutoka kwa Marco Chali, wajue vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea kabla ya kuja kwenye project ambazo zimetoka hivi karibuni. Ulikuwa unafanya production kali sana na ukapata tuzo ya kuwa producer bora wa mwaka, lakini pia ukaweza kuwapa mashavu wasanii wengi, kitu ambacho mimi naweza nikakupa, achana na tuzo, achana na vitu vyote ambavyo umevifanya, kitu kikubwa ambacho naweza kukupa wewe kama heshima ambayo inabidi upewe ni kuweza kuwatoa wasanii wengine ambao walikuwa hawapo kwenye ramani ya Bongo Flava.
Ah. Mm. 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 Yeah.
Hicho ni kitu kikubwa sana, unanipata?
Sawa sawa.
Tulianza kupata wasanii kama kina Godzilla, RIP, tukapata vichwa kibao kina Dulayo and stuff like that, na list bado ni ndefu sana.
Mm, yeah. Yeah.
Kina Izo B, kina Quick Rocka, Raysia ilikuwa off, ukamrudisha kwenye game, na hiyo ni kitu ya kizazi sana, big up for that.
Mm, sawa sawa. Yeah. Mm, sawa sawa. Yeah.
Kitu gani ambacho kilitokea kwa Dr. Marco Chali mpaka ukimya wa kuto tena kufanya production ukatokea?
Ah, ukimya ni kwa sababu unajua kama unavyofahamu mimi nimefanya pia kazi kwa muda mrefu na ilifikia time nikaona kwamba okay, sio kwamba kustop production, lakini mimi pale na Daxo na Beef na Zacha, sijui umenielewa, wote wanafanya production.
Yeah.
Lakini sasa nikaona Daxo kama yuko tayari, sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya project nikawa nawatumia mawasanii, siwaambii nani katengeneza, unajua zile mtu ana hii beat kali, unajua zile wanaifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaona okay, acha Daxo aende, lakini wakati huo mimi na monitor tu nini kinachoendelea na nini kinachofanyika, vitu kama hivyo. Na wakati huo huo nimekuwa nikiandaa albamu yangu mwenyewe kwa sababu tangia 2008 nilivyotoa ile kazi za Makochari nikatarajia kwamba after 10 years itakuja tena albamu nyingine ambapo itakiwa 2018.
Yeah. Last year.
Yes, hiyo imeshakamilika, lakini nimetengeneza phase nyingi, phase kama tatu hivi.
Yeah.
Kwa hiyo phase ya kwanza ambayo niliyofanya, kuna beat nyingi nilikuwa nakuja kuziona baadaye, hii si haiwezi kukaa kwenye album. Unajua zile. Alafu nyingine nakuta labda msanii kaipenda naichukua. Phase ya pili ikaja hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaja kuchuja nikapata phase ya tatu ambayo sasa ndio album ya nyimbo kama 15. Ndio moja kati ya ukimya ambao umekuwa ukiendelea. Yani kazi project zangu na project za wasanii wengine.
Ambazo una zenyewe umezishirikisha humu ndani, umeziweka.
Yeah, sasa ziko humo ndani. Yani ni project, kwa mfano kama sasa hivi nimekuja na ngoma, kuna ngoma kama 4 mpya, sawa? Alafu ngoma moja nimefanya mwenyewe ambao ni ya msanii wangu mwenyewe ambaye ni Van Star kutoka kwenye Makochali Foundation 2013.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natengeneza album, lakini pia kuna ngoma ambazo nawafanyia artist ambao wako pale. Sio zote nafanya Daxo, kuna zingine za kufanya mimi, akafanya Beef.
Oh yeah. Oh yeah. Hiyo ya kizazi sana hiyo.
Yeah. Mm.
Ukimtoa Beef, ukimtoa na Daxo, producer gani ambao wanafanya sasa hivi, wanafanya production za muziki, unazimika na kazi ambayo wanaifanya? Lakini pia sound imekuwa ni kitu ambacho kinaangaliwa kwa jicho lingine sana. Sub sound inaweza ikaenda ikautangaza muziki, na wengine wanaichukulia sound inaweza ikawa pia ni kikwazo cha muziki kupenya and stuff like that. Kwako wewe unaichukuliaje sound ya sasa hivi ya Bongo Flava?
Sound ya Bongo Flava kiukweli, tulipo sio kubaya, lakini mwisho wa siku tunahitaji uwekezaji sana kwa sababu hatuna identity ya kwetu wenyewe. Alafu pia kumekuwa kuna upuuziaji fulani hivyo wa mixing na vitu kama hivyo, sijui umenielewa. Watu wamekuwa hawako makini sana na hivyo vitu, alafu na kutengeneza identity za kwetu wenyewe, sio kuchukua sana miziki ya wenzetu. Kwa hiyo kwa upande wa sound mimi nafikiri kwamba bado tunahitaji tujiboost zaidi, tupate vitu vyetu wenyewe. Unajua kufanya kitu ukaonekana umefanya kama mtu fulani, ukafurahi kwamba umefanya kama mtu fulani, sidhani kama ni kitu cha kututia moyo, unajua zile kiukweli. Yaani mimi naona bado tuna challenge kidogo.
Producer gani ambaye unazimika sound yake
Producer ambaye anazimia sound yake
currently kwa sasa hivi?
kwa sasa hivi kuna wako wengi. Kuna nani? Mr. T Church anafanya vizuri, alafu kuna nani mwingine? Na Real anafanya vizuri, alafu kuna nani mwingine? S2Keys, S2Keys naye nimeona anafanya vitu fulani hivi.
Yeah, S2 Keys.
Kwa hiyo wako maproducer wanafanya, wengine siwajui majina kiukweli, unaweza kukuta tunasikia tu kazi hivi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Wewe ulikuja na kitu tofauti kwenye game ya Bongo Flava wakati unakuja, uli offer sound tofauti, though ilikuwa bado na sound ya kwetu ya Bongo Flava. Ukisikiliza ngoma kama alifanya RIP Ngwea na Babu, Kaubama, ukisikiliza it's a clank kind of record, lakini sio clank, unanipata?
Kwa Obama, eh. Tuko huko.
Ukisikiliza Binamu ya FA ni modern hip hop.
Yeah.
Ukisikiliza Fatma Dibaj, it's a bounce kind of record, still bado na sound kwenye Bongo Flava and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Ukisikiliza Ray C na Quick Rocka, it's a pop, lakini sio pop ile ya mbele. Ukisikiliza Bullet pia Quick Rocka, ndo michano hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni hizi sound zote umeweza kuzifanya na umezitransform. Lakini kitu kikubwa ambacho umekifanya kwenye game ni kuweza kuwa unapita na melody ya mdomo, alafu wasanii wanakuja wanapita juu yake, wanafanya hiyo ndani ya kizazi.
Nilikuja kuona kwamba ni kitu kizuri kufanya kwanza melodies, alafu ndakuja msanii anajaribu kutafuta maneno. Unajua ni rahisi sana kupata kitu kizuri alafu kiko tofauti kuliko kwanza kwenye kusikiliza beat alafu naanza kusema unaandika lyrics pale. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mchezo mimi nimekuwa nikifanya miaka yote. Kwa hata ngoma ile ya Prison ilikuwa ni melody ziko vile vile.
Oh yeah?
AY akaja kaandika maneno.
Oh yeah.
Kamiligado. Ile chorus nilimpa professor, kulikuwa kuna melody ziko pale, alipita nazo vile vile.
Yeah, Professor J.
Unajua?
Oh yeah. Oh yeah.
Chorus akasema hii chorus tabaki hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini na yenyewe ilikuwa ni part ya melody. Umenielewa? Yaani melody unaweza kama mfano melody, lakini hapo hapo inakuja neno unaweza kaitamka tu, yani ikaja tu hivyo.
Ikaenda tu, yeah.
Yeah.
So ni kitu ambacho bado unafanya.
Ngoma kama kitu bado nafanya, na hata albamu yangu nzima nimejaribu kufanya hizo kwanza. Nimepiga melody hizo kwanza, then ndio namsikilizisha mtu ajaribu kuniandikia maneno. Alafu kuna kwa mfano kuna ngoma mpya amenifanyia Ami B, kuna beat amenifanyia Ami B. Mimi nikafanya melody lakini AY akaniandikia maneno.
Oh yeah. Yeah, kizazi sana.
Yeah, kwa hiyo hiyo nayo ya kutarajiwa.
Kizazi sana. Tukirudi studio, wakati mpo studio. Last time wakati ulifanya interview mara ya mwisho way way back, uliniambia by the way RIP Godzilla ndo mtu ambaye una chemistry naye sana mkiwa studio na una enjoy sana kufanya naye session. Ni session gani ambayo wewe umeenjoy kufanya all these years, all this time wakati unafanya production, na ni session gani ambayo ilikuwa labda challenge au hukuenjoy kiivo kama unavyoenjoy sessions zingine?
Session karibia zote mimi nilikuwa nikaa na zile, unajua zile alikuwa ni mtu fulani hivi mcheshi sana. Oh. Wakati mwingine anakuja labda anamwambia Daxo mwekee vocals au ufanye hivi na hivi, unajua zile. Alikuwa hiyo session ya kivile kama nilikuwa nafanya naye zamani, labda zile za Magirl of My Way, ma King Zilla zile, unajua. Lakini karibia session zote za zile ambazo nimefahamu nilikuwa na enjoy sana kufanya naye.
Ukiachana na Zilla, zipi za wasanii wengine ambazo umeenjoy sana?
Kuna AY, FA na wasanii wengine wa kwangu na wasanii, yani wasanii kibao kiukweli. Mimi session nyingi ambazo kwanza mimi sipendi session ambayo msanii ataniboa.
Oh yeah.
Yani sipendi session iwe serious. Inatakiwa to have fun.
Yeah.
Unajua, na ikishatokea hivyo inamaanisha lazima uenjoy music.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Ume mention hapa session yako na FA. Kabla hujaenda MJ's Record, wakati upo kama Kawa Record, ngoma ya Binamu na ngoma ya Dibaj na story tatu tofauti ya Jay Mondo, ngoma ambazo zilikuwa zimeshika heavy rotation by that time katika kila radio utakayoenda. Na ni ngoma ambazo kwa mujibu wa mimi story ambayo niliongea na Master J, ndo ngoma ambazo zilimfanya Master J amtafute Marco Chali na kumpa deal MJ's Record. Umemention hapa Binamu na FA alikuja hapa akasema kwamba mlijitengenezea kama utaratibu kwamba kila mwaka baada ya kufanya Binamu mwe mnafanya ngoma tena.
Yeah.
Mmekuwa mkifanya hivyo au ile ahadi ilikuwa ni kwa sababu ya mizuka ya wakati ule?
Nafikiri FA mi tuna project nyingi na FA. Alafu hivyo vya kila mwaka nini unaweza kukuta tunafanya ngoma mbili, sio tu kila mwaka, unaweza kukuta tumefanya ngoma tatu, alafu inakuwa sio kila mwaka tunafanya ngoma moja, lakini kuna session ambazo tunafanya na FA. Kuna zipo zingine studio pale zinatarajiwa kuja kama akiridhia mwenyewe kutoka. Unajua amefanya na Maua nyingine amefanya.
Oh yeah.
Yeah. Yeah.
Kizazi kabisa. I like that.
Okay. Inaonekana sasa hivi ni kama soko la muziki linafuata trend ya biashara, kwa maana kwamba sasa hivi wasanii wengi imekuwa ni kama kawaida msanii kutumia beat ya msanii mwingine ili ngoma yake iende, ni kitu cha kawaida. So as a producer, kwa sababu maproducer ndio watu ambao wamekuwa wanatupiwa sana lawama kwamba mimi nilienda tu nikakuta beat nikafanya kazi, lakini baadaye unakuta ni kama ngoma ya mtu fulani, let's say labda beat ya ngoma ya mtu fulani.
Ya mtu mwingine.
So unadhani hii ni kitu ambayo inakuza game au inaua game ya muziki?
Producer kutoa biti nyingine akampa msanii mwingine wakati ilikuwa ni ya msanii mwingine.
Yes. Yani kusample ya design fulani kama ulisikiliza tuseme Aibu ya Nandy, ukaja Aibu actually, ukaja kusikiliza ile ya Shetta Hatufanani, ni kama the same, yes.
Kuna vitu fulani yeah.
So hiyo imekuwa kama kawaida sana.
Sidhani kama ni kitu kizuri kwa sababu mi nafikiri muziki watu hawataki ule userious uzidi pale walipo, wakihisi kwamba wana hasira na muziki, waanze tena kujiona hawana hasira, waingie watafute vitu, watengeneze vitu tofauti.
Oh yeah.
Tusistaki kwenye vitu ambavyo tumeshaona labda hii track ili hit, unataka kupita mule mule. No, unatakiwa ukiona hii imehit, na maanisha ulichokifanya jaribu kucreate kitu kingine tena, ili mradi hii, kwa sababu muziki ni mpana. Kwa mimi ninavyoelewa muziki ni mpana sana na wala hatujawahi kumaliza. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mtu akichukua track hii na anafananisha na hii inakuwa ni ndio hicho hicho ninachosema kwamba tusienjoy kuokota kitu cha pembeni ukakifanya kwako au ukarudia au ukafanya vyovyote kwa kuona kabisa mimi nachukua kitu fulani, haijengi.
Okay.
Kwenye muziki haijengi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mara nyingi tumekuwa tunaona watoto wa kike wana hang sana na vimbwa vyao, ni kama washikaji wao, wanawapa na majina. Marco Chali, I mean Marco, yeye anajiita kwanza Mr. Winko. Alafu ana paka wake huyo, anamuita Winko, amemfungulia mpaka page ya Instagram. Anasema ni influencer yule.
Yeah.
Kwanza nataka kujua kwanza hili jina la Winko limetokana na yule paka au imekuwaje, lakini ushikaji wa wewe na paka mpaka kufikia hatua kumfungulia page, alafu unasema ni influencer, unasema ni the true best product and brands in the world. Natamani sana kujua siri ambayo ipo mpaka kwenye Daxo Chali na paka.
Yule yani mimi kwanza nilikuwa sipendagi paka. Unajua? Hata pale ofisini pale wanakujaga paka kibao. Sijuagi anatokea wapi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwafukuza. Ukiacha pale kisupu chako umezubaa kidogo, sijui umeenda kunao, unakuta paka kaishafanya mambo.
Mwana akishapiga vitu.
Sijui umenielewa? Lakini huwezi amini yule paka alivyokuja pale studio, mimi sikujua kwanza katokea wapi. Sijui umenielewa? Amekuja pale, ukimfukuza ondoki, yuko. Kaanza unampa mshikaki kidogo, unampa sijui nini, alafu unamwangalia, unaanza kutafakari, unaanza kusema, huyu kwani, unajua zile, kama unaanza kumuonea huruma hivi, anaanza kuwa mshikaji wako zile, ukija asubuhi huyo anajua kabisa misosi hapa tunapata, unajua zile. Kwa hiyo ile ikaenda ikaenda ikaenda, nikaona huyu yani kama vile kwanza hata nikimuona amechafuka naanza kumuonea huruma hivi, amejigaragaza chini, unajua zile. Kanijia tu imani fulani, nikasema huyu acha nimpeleke home. Umenielewa? Alafu bahati nzuri wife naye anapenda sana nini paka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo alipofika pale yani ikawa kama ndio kwanza tukamleta daktari akampiga piga sindano pale, lakini nikajikuta napata kitu kingine tena. Nimejifunza vitu vingi sana kwa kupitia yule paka. Alafu nimechukulia tena maisha tofauti. Unajua wanyama wana vitu fulani hivi, ukiweza kumpenda mnyama ambaye hujui anakurudishia nini, hiyo ndio kitu cha ndio love tunasema. Umenielewa?
Yani unapenda bila kutegemea nini utapata in return.
Bila kutegemea nini utarudishwa. Lakini nilichojifunza pia, wanyama wana nguvu kuliko sisi katika ule sensitive, na sometimes waona vitu ambavyo si hatuoni.
I like that. So powerful. Yeah. Oh yeah. Yeah, wana nguvu, I like that.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo katika yale mazingira wewe usijue yeye anakusaidia wewe kwenye mazingira gani. Unajua zile? Sababu unaweza kukuta kiimani mtu mwingine pale kuna paka, unakuta mtu aleti uchawi. Unajua zile? Pale kuna hiki bana, pale mieyusho, unajua zile?
Yeah.
Kwa sababu kuna paka. Sijui umenielewa?
Mfungulie na page Instagram kabisa official.
Yani.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Unamjali mtu ambaye hujui anakurudishia nini. That's love.
I like that.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kufanya kazi na ndugu damu moja? Kwa sababu tunaamini kabisa katika hali ya kawaida ukifanya kazi na mtu binafsi tofauti kwenye kazi yako akikuharibia, actually unaweza ukamfukuza na mambo mengine yakaendelea, lakini kufanya kazi na ndugu yako kumfukuza huwezi, kwa sababu wewe ndo brother, ukimfukuza mwisho wa siku bado utakuwa naye. So kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kufanya kazi na hao ndugu zako karibu watatu tena wa damu moja?
Uzuri mimi changamoto ambazo yani kwanza wale wote unaowaona pale mimi tangia wanazaliwa wote nawaona, unajua zile. Yani tumeishi nao. Sometimes mama akiwa hayupo mimi ndio nakuwa nawapikia zile, unajua zile. Mama yangu mimi ni mtu wa Mungu sana. Kwa hiyo kuna sometimes aenda kwenye matamasha yao yale enzi hizo sasa. Mshue yuko kazini, alafu wewe ndio kidume pale. Unajua bibi upike pike misosi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna lifestyle hivi ambayo niko nayo, najua nawajua vizuri. Kwa hiyo nishawaelezea vitu vingi, nishawaambia vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku wao kazi yao ni kufanya.
Okay.
Challenge ni kwamba labda mimi niombe bana, mimi sasa hivi nilipofikia naweza kumwambia Bifu naomba beat ya singeli, kesho na beat ya singeli. Lakini naweza kukuta hii beat sio kali. Unajua labda niseme hiyo labda kwangu ndio challenge. Hii rudia bana, unazingua. Umenielewa? Hii kazi umeshama, lakini hii kazi sio nzuri. Hii kazi tunatoa, hii kazi sio kutoka.
Okay.
Inabidi ifanywe tena au abadilishe. Hizo ndio challenge. Na nafikiri kwa studio, kiwanda cha muziki inatakiwa kiwe hivyo.
Oh
Sio
Ni za
yeah.
kwamba kazi imefanyika bila marekebisho nini.
kawaida.
Mimi niko pale kwa ajili ya kuwa monitor wale kina Bifu na Zacha, Daxo.
No. Okay.
Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo challenge ambazo zipo mimi nadhani ndio hizo tu, kwamba labda imetokea mtu ametengeneza kitu ambacho hujatarajia, lakini mwisho wa siku kinarekebishwa, then we go.
Oh yeah.
Okay.
Takuleta mpaka Mei 27 kwenye akaunti yako ya Instagram. Ulipost picha ya Albert Mangwair then ukaweka hashtag mbili, I am still around mazee. Alafu ukaweka hashtag ya pili, niko around mazee. Hizi naishi na wewe mpaka leo, na kilikuja kitu gani mpaka ukaamua kushare hii?
Ka Obama ni mtu ambaye amekuwa ni mshikaji wangu kwa muda mrefu sana pia. Yaani wewe unajua mshikaji wangu. Ka Obama, yani mbali na heshima yake kwenye game, mimi mwenyewe alikuwa ni mshikaji wangu. Na siku ambayo anafariki Ka Obama, siku inayofuata ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa.
Oh yeah.
Sijui umenielewa. Alafu Ka Obama ameondoka, lakini kama yupo.
Niko around.
Nasikiliza lyrics nini nini. Kwa hiyo sina maneno mengi, simple ni kusema kama alivyokuwa anasema yeye, I'm still around mazee.
I like that.
Yeah.
Hiyo ya kizazi sana hiyo. Kitu gani ambacho umejifunza kwa MJ, Master J, all this time umefanya naye kazi kama legend, kama living legend kwenye game ya Bongo Flava?
Vitu vingi sana sasa. Cha kwanza nimejifunza uvumilivu, nimejifunza kukaa nje ya boxi,
Nje ya box, I like that idea.
nimejifunza vitu vingi kwa yani Master J amenifundisha vitu vingi sana yani. Lakini vikubwa ni hivyo, uvumilivu, kupiga mahesabu ya life, unajua zile, kuwa na target na nini na nini. Viko vingi, siwezi kuelezea kimoja, lakini kiufupi Master J amenifundisha vitu vingi sana. Amenifundisha hata maisha tu. Unajua jinsi ya kuishi, kutanisha na watu wengi ambao kwangu mimi naona ni kama amenikutanisha na pesa.
Oh yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Future. Kwamba unakutana na watu ambao hujawahi kukutana nao, wanakurespect, una deliver vitu vyao, wanapokea, wana enjoy hivyo.
Kizazi sana.
Yeah.
Makuchali Foundation inaendeleaje?
Makuchali Foundation inaendelea na ndio hiyo, tangia mwaka 2013 tulipata watu kadhaa wengi tu, lakini kama unavyojua industry ya muziki sio ya kusema kwamba ukipata wasanii ndio watoe ndani ya huo muda. Kuna mimi nilichojifunza ni kwamba kunahitajika chemistry kubwa sana kati ya msanii na producer, kati ya msanii na label, kati ya msanii na watu wanaomzunguka washikaji. Inabidi kwanza ujue maisha ya msanii, ujue vitu kibao.
Yeah.
Kwa hiyo tangia mwaka 2013 foundation ilikuwa kama hakuna kinachoendelea. Na sikutaka kiendelee chochote kama ambao nimewapata sijawatendea haki.
Haki.
Lakini bahati nzuri huu mwaka 2019 ndio kwanza nilimpata hiyo 2013 nilimpata wasanii kama 10 hivi 20. Lakini katika hao wote huwezi amini hamna mtu aliyebaki zaidi ya Van Star. Ndio ambaye tumeleta ngoma yake leo pia pamoja na hizo ngoma zingine.
Yeah.
Wimbo unaitwa Easy, amefanya na Legend Saida Karoli.
Yeah.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Lakini angalia ni tangia 2013 2019. Kwa hiyo mimi naomba Van Star akitoka utasikia tena Makuchali Foundation kelele tena. Sijui umenielewa eh.
Oh yeah. Mpaka hiyo rotation iishe kwanza na nini?
Sihitaji yani sihitaji kusema naleta foundation kama biashara fulani ya kuchukua hela, no. Akishapatikana msanii mkubwa aende, then tunakuja tena tunatafuta Makuchali Foundation.
Aende vitu vingi. Yeah.
Tukimpata tena tunatia ukimya.
I like that.
Yeah.
Na nadhani formula imeshawahi kuiapply before, watu kama kina Dulayo and stuff like that, kina Quick Rocka, kina Izo B. So ni formation ile ile.
Yani kwamba at least mtu aende, then na mimi mwenyewe album yangu inakuja.
Yeah.
Yani kwa hiyo lazima ni push waende watu hapo, then nakuja.
I like that. Yeah.
Yeah.
Zimetoka albums nyingi sana hapo hapo unazungumzia kuhusiana na album. March 22 last year 2018 ulisema kwamba usiponunua album ya Wakazi Kisimani nitakachokufanya kipo post ya tatu, ambao ulikuwa mtu akiswipe hivi anakutana na dogo anampiga mtama dogo mwingine. Kwa hiyo huenda umewapiga mitama watu wengi sana ambao hawajanunua album ya Wakazi ya Kisimani. Kwa nini ulitishia mkwara kama huu?
Nilitengeneza tu attention kwamba unajua sometimes unahitaji vitu tofauti. Unajua ukipenda kitu kizuri kwa msanii unaweza kusema iliyo mkatoa album usiponunua nitakupiga vibao, unajua zile. Kwa hiyo inatengeneza attention, kwa hiyo naona kwa nini Chai anasema vibao? Acha nikasikilize. Unajua zile. Kwa hiyo ni kitu fulani, lakini unajua siwezi kufanya.
Kizazi sana. So now let's talk about the new project and stuff like that.
Yeah. Leo bana nimekuja hapa na ngoma 4 na wasanii 4. Umenielewa? Msanii wa kwanza ni Van Star kama nilivyosema, amefanya ngoma na Saida Karoli, ngoma inaitwa Easy.
Yeah.
Na msanii wa pili ni Hussein Rapper ambaye yeye ametoa ngoma inaitwa Mona Lisa na video yake iko tayari. Amefanya featuring na Jocelyn.
Oh yeah.
Ehe, alafu tatu ni Msamiati featuring Ben Paul, naye ameshafanya video yuko YouTube. Nne ni Wajomba. Kuna track yao inaitwa Murwa.
Murwa, yeah.
Ya Msamiati inaitwa Machokodo. Yeah, kwa hizo ni project nne ambazo tumezileta kwa leo. Mtu bless na mtupe support.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Una chochote unataka kushare faster than tuzisikie ngoma?
Bwana Van Star.
Yeah.
Van Star of course ndio hivyo, kwa machache aliyoongea bro. Ndio kama hivyo goma ila hapo Easy Van Star featuring legend Saida Karoli. Kikubwa ni support tu.
Yeah.
Mwisho wa siku tufanye vitu vizuri, kitu kizuri ndio kama hicho.
Au sio?
Support tu, hamna mengi.
Kizazi sana. Ina noma guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man half amazing, LilOmmy.
The Playlist.